Yaani kamati itaendelea kutudanganya mpaka lini? Huo ndo unapaswa kuwa mjadala
Kwa maana ipi sasa? Kutudanganya kwenye eneo gani?
kwenye ishu ya kocha mkuu wa Azam, kwa sababu
Kamati mimi sasa hapo mimi nakuwa upande wa kamati ndo napokuacha wewe.
sawa, kwa sababu kwa kinachoonekana sawa, kocha ambaye amezungumza baada ya kupewa tuzo ni Dabo, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana Bruno kapewa tuzo, baada ya kupewa tuzo kapiga picha, akaja Dabo, sawa, akapiga picha na tuzo, alafu kaenda kuzungumza kwa niaba ya kushukuru kamati kwa niaba ya technical bench.
Mpelekee akazungumza timu nzima. Benchi.
Maana huyu ndio kocha mkuu.
Siwezi kusema hivyo mimi, naamini labda kaka lugha au nani na shida ya
Eh? Mimi eh?
Kwani Zuberi unajua kocha mkuu wa Azam ni nani kiutendaji?
lugha. Ni Bruno Ferri.
Ndio unayejua.
Ndio official.
Okay.
Sasa hicho ndio tunachozungumza kwamba hiyo ni kwa mujibu wa
Ndio official. Official. Official ya timu ya Azam, kocha wao mkuu ni Bruno Ferri.
Wa kamati au ya TFF. Na kamati wao wamempitisha Bruno Ferri kwa sababu ndiye
sasa okay.
Ndio official.
aliyetangulizwa na
Tuweke
Ndio
Azam, wao wenyewe ndio
hivi.
official.
kocha wao mkuu kwenye makaratasi.
Kwa nini baada ya kupewa tuzo Dabo ndo alikwenda kushukuru kamati kwa niaba ya technical bench?
Lab pengine kamdelegate power, tunaenda shukuru kwa niaba yangu.
Eh? Pengine?
Kadelegate power tu bwana,
So kwa hiyo
Bwana Zuberi
nakasimisha shukuru.
hata mechi ikiendelea na huwa ana delegate power.
Hoja yake ni kwamba kwenye kusema mimi sioni shida. Kwenye kusema kwamba nashukuru na nini, labda lugha inamsumbua Ferri.
Eh? Kiingereza.
Nataka na shida ya Kiingereza. Na hata yeye labda sijui nini, lakini mimi labda na shida ya lugha.
Unaona? Kwa kinachomsumbua mimi.
Zuberi bwana, hebu malizana nao.
Hakuna, mimi sioni issue ya kudelegate. Yaani kama ilivyo kwa Azam wao wanavyoona kwamba kocha mkuu wao ni Dabo.
Unataka umuone anatoka anasema.
Sawa, lakini kwa sababu ya vigezo kocha anayetambuliwa na shirikisho ni Bruno.
hana ni Bruno Ferri.
Umeelewa? Na tunaona duniani kote Bruno hana shida ya kuzungumza Kiingereza. Anazungumza Kiingereza kizuri kuliko hata Dabo.
Anazungumza vizuri.
Hata Dabo.
Ndio.
Umeelewa? So nafikiri kamati imeendelea kujidanganya na
Ulitaka kamati ifanye nini hapo Oruma?
Yaani ufanye nini? Mimi kwa mfano ukiniuliza Oruma, sio?
kwa sababu kweli
Yaani kwa nini kaongea Dabo?
eh?
Ngoja kwanza Zuberi, ngoja kwanza Zuberi.
Yaani kwa nini Dabo kashukuru au inakuwaje? Ndio maana nasema
Ulitaka kamati ifanye nini kwenye hili? Kwa sababu kamati yenyewe inachukua orodha ya hawa washindani kutoka kwenye timu husika ambao Azam kwenye makaratasi wanamtambulisha Bruno Ferri ndio kocha
kwamba
Yaani ni kwa
wao mkuu.
ndio head coach
sababu for the fact, sawa, anayesimamia, sawa, anayesimamia shughuli zote kama head coach wa Azam FC ni Dabo.
Hilo niko sawa na wewe.
Umeelewa?
Nakubaliana na wewe.
Ni Dabo. Ukienda kwenye kiwanja cha mazoezi cha Azam FC, sawa, anayesimamia shughuli, sawa, zote za kiufundi na kimbinu pale kiwanjani kama kocha mkuu ni Dabo.
Ndio.
Umeelewa? Na ndio maana hata kwenye kupewa hii tuzo kaenda kupokea Bruno. Nafikiri kwa sababu kule shirikishoni anayefahamika ni Bruno, lakini baada ya Bruno kupewa tuzo anaenda ku hand over kwa kocha mkuu.
Bruno.
Kocha mkuu anaenda kuzungumza, anaenda kushukuru kwa niaba ya technical bench. So umeelewa?
Tuzo kapewa nani?
So kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa. Si kama unaelewa hapo.
Kwamba ilivyo sasa, kinachokuwa na nafasi kwa sasa
Nakuelewa.
Eh?
ni ilivyo. Ilivyo head coach Bruno Ferri. Lakini inavyotakiwa kuwa Wilson na hata mtu mwingine anamuona Dabo. Sasa shida iko wapi? Shida ni ilivyo inaathiriwa na inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo nini maana yake? Kwamba mimi ninachoona sasa siwezi kugeuza mjadala nione kamati ina shida, kwa sababu kamati inaangalia vigezo vyake, inamtambuaje head coach anayetambulishwa na timu. Katambulishwa Bruno Ferri. Kwenye majukumu ya Azam, amesema vizuri Wilson, anajumuika Dabo kwenye shughuli zote za kiutendaji. Lakini kocha kwenye makaratasi na official wa Azam ni Bruno Ferri. Tuzo kamati itapeleka wapi? Itapeleka kwa Bruno Ferri. Sasa wao utaratibu wao sasa labda kujikosha, Dabo asionekane na shida, na shukuru itakuwa hivyo.
Kwa hiyo Bruno yeye tuseme yeye kocha mkuu wa Azam anamjua.
Ndio huyo Bruno Ferri. Kamati inamjua Bruno Ferri. Kamati inamjua Bruno Ferri. Huko mtaani sasa kwenye majukumu
Sio mtaani. Yaani Bruno Ferri yeye mwenyewe kocha mkuu wa Azam anamjua. Kwa sababu baada ya kupewa tuzo Salina kumpa Dabo na Dabo akaenda kushukuru kwa niaba ya technical bench.
Anamjua kakabidhi.
Kwa hiyo Bruno kocha mkuu wa Azam anamjua.
Bruno Ferri amepeleka kwa Bruno Ferri.
Sawa, Oruma, tutoke kwenye mjadala huu wa kocha. Kama